Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, langu jina naitwa Emmanuel Sanga. Nimekuletea habari njema ni kwamba Yanga kama tunavyojua ni kwamba walifanya safari yao kuelekea nchini Tunisia. Sasa habari njema ni kwamba Yanga tayari wameshafika Tunisia hivi tunavyoongea, na hivi sasa wapo kwenye mazoezi ya kujiandaa kwenda kukutana na Club Africain nchini Tunisia. Sasa hivi wapo uwanjani wamefika katika mji wa Sousse nchini Tunisia. Lakini tukaona sio mbaya, meneja wa timu ya Yanga Walter Alson ambaye yeye yuko na timu ya Yanga huko, hebu akatuambie machache ambayo yapo huko Tunisia mpaka sasa, toka wamefika, hali ikoje, wachezaji wakoje, hali zao zikoje? Ambatana nami Emmanuel Sanga tukajue hali ya wachezaji wa timu ya klabu ya Yanga wako vipi mpaka sasa hivi.
In fact imekuwa safari nzuri kutoka Tanzania mpaka hapa Sousse wakati huu, kwa maana ya kupita Dubai, baadaye Tunis na Tunis mpaka hapa Sousse. Kikosi kimefika salama kikiwa na morali ya hali ya juu katika kuelekea mchezo wetu wa marudiano wa Confederation dhidi ya Club Africain. Kama ambavyo unaona tuko kwenye mazoezi ya kwanza baada ya kufika. Then baada ya hapa timu itapumzika. Mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye ameathirika na kinachoendelea hapa, na nadhani hata uongozi uliweza kukiona, na ndio maana tumewahi kufika kwa siku kadhaa kwa ajili ya kuweza kuzoea mazingira haya ya hali ambayo ni tofauti na Dar es Salaam. Na unajua inamchukua mchezaji saa 48 mpaka 72 kuweza kuzoea mazingira ya eneo jipya. So kwetu sisi uongozi uliweza kuliona hilo na wakaweza kufanya utaratibu wa kuweza kuwahi hapa. Kwa hiyo ukiangalia kwa siku ya leo, kesho, kesho kutwa tutakuwa na siku takriban 3 mpaka 4 kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini halitakuwa na athari kwenye kikosi kama ambavyo iko mpaka sasa hivi, na mpaka kufikia siku ya mchezo nadhani tutakuwa tumeshazoea hali ya hewa ya Tunisia, ya Sousse, lakini pia hata ya Tunis ambayo haitofautiani kwa kiasi kikubwa sana, na kikosi kitakuwa tayari katika kuweza kuhakikisha tunaenda kutafuta malengo ya kuelekea kwenye hatua ya makundi. Hali ilikuwa nzuri na ni zile taratibu ambazo zilikuwa zinafanyika za kuhakikisha kwamba kila ambaye anaingia hapa kwa wale ambao wanahitajika kuwa na visa inafanyika, na kama ambavyo inajulikana Tanzania na Tunisia hatuna ushirikiano wa kibalozi. Hakuna ubalozi wa Tunisia Tanzania, hakuna ubalozi wa Tanzania hapa Tunisia. Kwa hiyo visa zetu zilikuwa on arrival na ndio kilichotokea, tukawa tunashughulikia, na kwa kiasi kikubwa hakukuwa na delay ya kiasi hicho sana, kwa kuwa tulikuwa tunaona zile taratibu ambazo zilikuwa zinafanyika. So mpaka sasa hivi kwa kile kilichofanyika sisi tunasema kilikuwa fair kutokana na utaratibu wenyewe ambao ulikuwepo, na tunamshukuru Mungu tumeweza kulikamilisha na tuko hapa mpaka sasa hivi.